Dalili saba za mtu ambaye lazima awe tajiri hata kama kwa sasa ni masikini.
Leo nitafundisha dalili saba za mtu ambaye lazima awe tajiri hata kama kwa sasa ana picha ya umaskini. Unajua utajiri ni tabia, na kuna watu ambao kwa sasa hivi ukiwaangalia wana taswira ya umaskini, aidha kutokana na mavazi yake aliyovaa, mtaa wake anaokaa, maisha yake anayoishi. Hayapaswi mtu huyo kumuita tajiri, lakini ana sifa na tabia za kitajiri. Watu wa hivyo mara nyingi huwa wanapitia umaskini kwa kipindi kichache. Ndani ya kipindi kifupi tu wanabadilika na kuwa matajiri. Ukiona mtu ana tabia hizi, hata kama kwa sasa ni maskini, mchukulie kwa jicho la ziada, kwa sababu siku chache mbeleni lazima aje kuwa tajiri. Ukiona mtu ana tabia ya kujifunza vitu vipya, anaangalia makosa ya watu walioanguka, anaangalia faida za watu waliofanikiwa, anajifunza kwa watu waliofeli na kwa watu waliofanikiwa, huyo mtu siku moja lazima atakuja kufanikiwa na kuwa tajiri mkubwa. Ukiona mtu ana uthubutu, anajaribu, anaanguka, anafungua biashara hii na feli, anaenda sehemu nyingine, anajaribu kushoto kulia. Ukiona mtu ana karakta ya hivyo, kuna siku atajipata tu, siku moja atakuja kuwa tajiri. Lakini vile vile ukimwona mtu ana nidhamu zote, nidhamu ya fedha, anaheshimu wateja, anaheshimu wanajamii wenzake, anaheshimu viongozi wa dini, anaheshimu watu waliomzidi. Ukiona mtu ana dalili hizi, hata kama kwa sasa ni maskini, huyo mtu atakuja kuwa tajiri. Ukiona mtu anachangamkia sana fursa, Anachangamkia sana fursa, hii ni dalili ya nne. Yaani fursa ikitokea anapenda kujifunza, anachangamkia, anaifanya kwa moyo. Ikitokea fursa yote mtaani ambayo inaendana na karia yake, anaifanya kwa moyo mmoja. Huyu mtu kuna uwezekano mkubwa akaja kuwa tajiri mkubwa siku za mbeleni. Kama bado haujasubscribe channel yako hii ya YouTube, naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale pindi tu zinapoweza kutoka. Tunaendelea na dalili ya tano. Ukiona mtu anajituma sana kwenye shughuli yake yoyote, anaifanya kwa uweledi na juhudi kubwa, jua huyu mtu siku moja atakuja kuketi pamoja na wakuu, atakuja kuwa tajiri wa mfano. Vile vile ukiona mtu anafanya mambo katika hali ya utulivu, yani hakurupuki, anataka kufungua biashara yake, anafanya research, anachunguza hivi na hivi, anauliza, anajiridhisha research yake kwa utulivu kabisa, huyu mtu siku moja atakuja kuwa tajiri. Ukiona mtu ana asili ya unyenyekevu, anajiamini na ni mpole kwenye shughuli zake zote, anatumia akili sana kuliko nguvu, hii ni dalili tosha huyu mtu hawezi kuchukua miaka mingi, atakuja kuwa tajiri kwenye sehemu yoyote. Mtu akiunganisha dalili hizi saba, kama kuna mtu unamuona nazo kwenye mtaa wako, anza kumchukulia kwenye jicho positive, kwa sababu huyo mtu soon atakuja kuwa mtu mkuu zaidi. Kama ulikuwa unamchukulia poa, hebu anza kumheshimu, kwa sababu itapendeza kama siku moja marafiki zako akija kuwa matajiri, ama wewe mwenyewe ukija kuwa tajiri, itapendeza zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu na mkufunzi wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kupitia social networks zote, yani mitandao ya kijamii. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Kumbuka langu jina niite kama Rev_yaziel, ndio jina ambalo linapatikana kwenye mitandao yote ile ya kijamii. Rev_yaziel, Mungu akubariki sana. Na wewe ndugu mtazamaji, Mungu akubariki zaidi. Ciao, I love you. Tukutane tena hapa hapa Muda na wakati mwingine.